Habari za usiku mtazamaji wa TBC1. Kwa siku hii ya leo tunaanza na habari za biashara. Kumradhi tu kwamba ilikuwa ni kiashirio cha habari za kimataifa, lakini kwa sasa ni habari za kibiashara. Gabriel Zakaria, hebu tu mambo ya leo. Biashara ni muhimu zaidi kuliko mambo mengine zaidi. Hebu tuambe,
Kwa hiyo tuanze na hiyo ya biashara basi.
tuanze na biashara kwa sababu mambo mengi ni ya nyumbani na yanatuhusu kila mtu, yanamgusa zaidi.
Sawa sawa.
Habari za usiku mtazamaji wa TBC1, na karibu katika habari za uchumi na biashara. Na leo baada ya serikali ya awamu ya tano kufanya vizuri katika masuala yake mbalimbali, mashirika ya kimataifa pamoja na wahisani mbalimbali wa nchi mbalimbali zinatoa fedha zaidi kwa serikali hiyo ili iweze kufanikisha majukumu yake. Benki ya Dunia imeipatia Tanzania mkopo wenye masharti nafuu wa dola za Kimarekani milioni 80 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 180 ili kuboresha mpango wake wa kutoa elimu bure kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Wakizungumza wakati wa kutiliana sahihi mkataba huo, mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia hapa nchini Bella Bird amesema wameongeza fedha hizo kwa Tanzania baada ya kuridhishwa na ongezeko la watoto kupata elimu, ingawa katika mpango wa kwanza wa mkopo wa shilingi bilioni 270 hawajafikia hatua ya nusu ya fedha. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Mngosha amesema kutokana na mpango wa Benki ya Dunia walipa kulingana na matokeo, ndio imefanya Tanzania kuongezewa fedha hizo kutokana na matokeo mazuri.
Mnaweza mkaona namna ambavyo hawa wahisani wa maendeleo ambavyo kwa kiasi kikubwa wanaridhika na utendaji wa serikali ya awamu ya tano, lakini pia wameamua kujikita zaidi pia kwenye sekta ya elimu baada ya kuwa wameiona serikali inatoa elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha nne, na wao wameamua kutia nguvu yao ya kutosha kwenye eneo hili la sekta ya elimu. Sasa sisi kama Wizara ya Fedha kwa niaba ya serikali ndio huwa ni kiungo muhimu kwa serikali nzima kupokea mikopo hii, na kama mlivyoona nimesaini hapa kwa niaba ya serikali, lakini mwisho wa siku hizi hela sasa tutazielekeza